Mambo ya ajabu Ezekieli katika njozi, akapitishwa katika lile bonde kubwa, bonde la mifupa, mifupa mikavu. Akamwambia, tabiri juu ya mifupa hii, kama inawezekana ikawa hai tena. Akajibu, mimi sijui kitu chochote, ila wajua wewe Bwana. Punde upepo ukavuma ukavuma, bondeni mifupa yote ikasogeleana. Ghafla wakawa ni nafsi hai, wakasimama tena jeshi kubwa. Mungu akasema, mifupa uliyoona ni nyumba ya Israeli, wamekata tamaa. Nataka wajue kwamba mimi ndimi Bwana niletaye wokovu.
Sasa nenda,
Nenda uwaambie watu wangu wote Israeli, nimesikia wanalalamika kwamba mimi nimewaacha. Nenda waambie kwamba mimi ni Mungu wa wokovu wao.
sasa nenda,
Nenda uwaambie watu wangu wote Israeli, nimesikia wanalalamika kwamba mimi nimewaacha. Nenda waambie kwamba mimi ni Mungu wa wokovu wao. Ndivyo Mungu anavyowaita watu waliokata tamaa, awarejeshe mikononi mwake na wawe salama. Ndivyo Mungu anavyowaita watu waliokata tamaa, awarejeshe mikononi mwake na wawe salama.
sasa nenda,
Nenda uwaambie watu wangu wote Israeli, nimesikia wanalalamika kwamba mimi nimewaacha. Nenda waambie kwamba mimi ni Mungu wa wokovu wao.
sasa nenda,
Nenda uwaambie watu wangu wote Israeli, nimesikia wanalalamika kwamba mimi nimewaacha. Nenda waambie kwamba mimi ni Mungu wa wokovu wao.
sasa nenda,
Nenda uwaambie watu wangu wote Israeli, nimesikia wanalalamika kwamba mimi nimewaacha. Nenda waambie kwamba mimi ni Mungu wa wokovu wao.